Mechi ya tatu tukafungwa na Wydad Casablanca nyumbani kwao pale Morocco. Mpaka tunakwenda kucheza mechi ya nne tulikuwa tuna alama mbili pekee. Tunakwenda kucheza mechi ya nne na Wydad Casablanca, anakufa goli mbili za Willy Essomba Onana, mnyama anachukua alama tatu na kilichobaki ikawa ni historia, mnyama akaenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kupoteza na CS Constantine kusitutoe katika mstari wetu. Bado tuko salama, bado tupo kwenye ubora wetu na nafasi yetu ya kuvuka kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata bado ni nyeupe kweli kweli. Sisi hatufanani ambao wamefungwa kabisa. Sisi tayari tuna alama tatu ambazo zinaweza kutupeleka hatua inayofuata tukifanya vizuri katika mechi inayofuata.
Mwanangu mbona umenuna ila furaha.
Kwa hiyo mwana Simba, huna sababu ya kuingia na ubaridi.
Kweli kabisa.
Chama letu bado lipo kwenye mapambano na nafasi yetu ya kufanya vizuri ni kubwa kweli kweli. Wote tumeangalia mechi iliyochezwa juzi pale Constantine na kila mmoja ameona ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club. Ukiachilia magoli ambayo tumefungwa kwa makosa yetu sisi wenyewe, lakini kiwango cha timu yetu kila mmoja ameridhika nacho. Sasa kama ugenini kwenye baridi kali, kwenye mashabiki wao tumeweza kucheza kwa ubora namna ile, vipi hali hiyo ikipinduka ikaja Benjamin Mkapa, tunaweza kucheza maradufu ya vile ambavyo tumecheza kule Algeria. Maana yake ni kwamba timu yetu ipo kwenye ubora wa hali ya juu mno na tuna uwezo wa kufanya balaa kubwa msimu huu. Wana Simba, tusirudi nyuma. Sisi timu yetu haifanani na wale ambao dakika 90 wamecheza bila kupiga shuti hata moja la ngoli. Wapo wanaolazimisha tufanane. Kwa kuwa wao wamefungwa Algeria na sisi tumefungwa Algeria, basi tunafanana. Tuwaambie tu ya kwamba sisi hatufanani na wao. Kama wote tuko mochwari, sisi ni wahudumu wa mochwari na wao ni maiti. Kwa hiyo hatufanani hata kidogo. Sisi muda wetu ukitoka tunatoka mochwari, tunarejea nyumbani kwetu. Wao muda ukifika wanaijua na kinukuu kwenda kuzikwa. Kwa hiyo hatufanani nao. Ni vyema kila mmoja akaishi kwenye mstari wake. Simba taifa kubwa, na sisi tuna magoli matatu katika mashindano haya ya Afrika na tuna pointi 3 na bado tupo kwenye mstari wetu.
Kwa hiyo ndugu zangu mwana Simba, usikae kinyonge. Sisi hatufanani na wao. Timu yetu ni bora mara 10,000 na wao, na timu yetu ni bora kuliko timu nyingine yoyote kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na sisi Simba Sports Club tunaitazama timu yetu kama timu ambayo imeimarika sana msimu huu. Tukirejea misimu iliyopita, baada ya kucheza mechi mbili za mwanzo, msimu wa mwaka juzi tulikuwa na alama 2 pekee. Msimu wa mwaka jana baada ya kucheza mechi, msimu wa mwaka ule baada ya mechi 2 tulikuwa hatuna pointi hata moja. Msimu wa mwaka jana baada ya mechi 2 tulikuwa na pointi 2. Msimu huu baada ya mechi 2 tuna alama 3. Ni ishara tosha ya kwamba kikosi chetu kimeimarika pakubwa kutoka miaka iliyopita kuja mwaka huu. Maana yake ni kwamba mwana Simba unapaswa kujivunia timu yako kwa sababu ubora wa kikosi unaongezeka siku hadi siku. Ndugu zangu, tunaelekea katika mchezo wa tarehe 15. Mchezo huu lazima kila mwana Simba atambue ya kwamba ni mchezo mgumu. Ni mgumu kwa sababu mpinzani ambaye tunacheza naye ameshakufa mechi 2. Maana yake ni kwamba anataka kufufukia kwetu. Sasa sisi Simba Sports Club hatuko tayari kwa namna yoyote ile kumuona CS Sfaxien anafufukia nyumbani kwetu. Hatuko tayari kumuona CS Sfaxien anapata alama yake ya kwanza katika michuano hii ya kombe la shirikisho msimu huu. Hatuko tayari kuona tunakuwa ngazi na daraja la kufanikisha malengo ya CS Sfaxien. Ameshapasuka nyumbani kwake Tunisia, ameshapasuka Angola, hawezi kuja kufufukia Benjamin Mkapa. Hakuna ambaye amewahi kupata uhai Benjamin Mkapa. Sisi ni wale watu wenye roho mbaya. Mgonjwa yuko ICU, tunamzimia mashine, anakufa moja kwa moja. Jukumu letu tarehe 13 ni kwenda kumzimia mashine Tunisia Sfaxien apoteze maisha, mnyama achukue alama 3. Kwa hiyo tarehe 15 siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa ni siku maalum ya kwenda kumwangamiza CS Sfaxien. Lakini hili halitawezekana kwa maneno tu, halitawezekana kwa Fadlu peke yake, halitawezekana kwa Musa Kamara peke yake. Hili litawezekana kwa wanasimba wote, kwa wanasimba wa dunia nzima, wanasimba wa Tanzania nzima, wanasimba wa Kawe nzima kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Hakuna mwana Simba anatakiwa kubaki nyumbani siku hiyo. Hakuna sababu yoyote inayokufanya usije uwanjani siku hiyo. Tarehe 15 Kama kweli tuna nia na dhamira ya kumwangamiza mpinzani wetu na mnyama tukachukua alama 3 kwake tukafikisha alama 6, basi hatuna budi kila mwana Simba aache chumba chake, aache nyumba yake, aache tawi lake, aje Benjamin Mkapa. Siku hizi matawi mengi yana TV, kwa hiyo siku ya mechi tunajikusanya kwenye tawi letu. Tuache tabia hiyo. Siku ya mechi ya tarehe 15 watu wote wa Simba tukutane Benjamin Mkapa. Tawini wabaki wazee ambao hawajiwezi na watoto wang'aa. Sisi ambao tuna afya zetu za kutosha, tarehe 15 Benjamin Mkapa. Namna ambavyo tumekusanyikana hii leo kupitia umoja wa matawi ya Simba Kawe, ndivyo hivyo hivyo tarehe 15 tuondoke kwa umoja huu kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Simba yetu. Asibaki mtu Kawe, asibaki mtu Bunju, asibaki mtu Kunduchi, asibaki mtu Salasala. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tarehe 15 ni tarehe yake ya kuja Benjamin Mkapa, kuja kuishangilia, kuja kuisaidia Simba yake tuchukue alama 3.
Tumekuelewa semaji la dunia. Iko ndani ya moyo wangu maina Simba. Iko ndani ya moyo wangu maina Simba. Iko ndani ya moyo wangu maina Simba. Iko ndani ya moyo wangu maina Simba.
Kila kiongozi wa tawi, kila kiongozi wa grupu la Simba, kila kiongozi wa mtaa anapaswa na anawajibika kuwashawishi wanachama wake, kuwashawishi mashabiki wenzake tarehe 15 kuja Benjamin Mkapa. Nitoe wito kwa viongozi ambao mmekuja hapa wa matawi mbalimbali ya Kawe na matawi ya Simba nchi nzima na makundi ya Simba ya WhatsApp, kila sehemu ambapo wana Simba mmekutana, hakikisha mnahimizana, mnasisitizana tarehe 15 kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa. Hakuna sababu yoyote mwana Simba siku hiyo ukabaki nyumbani. Na ili tukutambue kama wewe ni mwenzetu, lazima tukutane wapi? Tukutane Benjamin Mkapa. Utaipendaje Simba kama umfati?
Utaipendaje Simba bila kuipata ilipo?
Kwa kuwa mechi hii tunahitaji kuwa na mashabiki wengi zaidi Benjamin Mkapa. Kwa kuwa mechi hii tunataka tuijaze Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho Simba Sports kujaza Benjamin Mkapa ilikuwa ni Simba Day mwezi wa 8. Safari hii katika mchezo huu tunataka tena kuijaza Benjamin Mkapa kama tulivyoijaza kwenye Simba Day. Kwenye mechi Al Ahli Tripoli waliingia mashabiki 45,000.
Maana yake mashabiki 15,000 hawakufika. Mechi iliyopita dhidi ya Bravos mashabiki idadi ndio ilikuwa ndogo zaidi, mashabiki 28,000. Mechi ya Jumapili tarehe 15 tunataka full house Benjamin Mkapa. Na kwa kuzingatia hilo, kwa makusudi kabisa tumeamua kuweka viingilio ambavyo havitampa mtu sababu yoyote ya kutokwenda Benjamin Mkapa. Lakini tunatambua kwamba tupo katika msimu wa sikukuu, lakini kama haitoshi tuko mwisho wa mwaka, na kama haitoshi mara nyingi mwisho wa mwaka bidhaa nyingi huwa zinashushwa bei kwa ajili ya kuwapa watu ahueni waweze kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Na Simba Sports Club vile vile kwa kuzingatia hilo, na sisi tumeamua safari hii tiketi zetu tuzishushe ili kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anafurahia mema ya Simba na kila mwana Simba aweze kumudu kwenda uwanjani siku ya tarehe 15. Lakini kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao wako likizo hivi sasa, wamefunga shule, wako wa shule ya msingi, wako wa sekondari, ambao wako likizo hivi sasa, nao tunawataka Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Viingilio ambavyo tumeweka, tunaamini kabisa mwanafunzi ambaye alijiminyaminya akatunza pocket money yake akosi kuja uwanjani, hakosi kiingilio cha kuja uwanjani siku hiyo. Hata ambaye hana fedha ana uwezo wa kumwomba baba yake na akampa nauli, akampa na tiketi, kwa sababu kiingilio ni rafiki mno. Kwa hiyo kiingilio hiki ni maalum kwa ajili ya kumwezesha kila Mtanzania wa kila kada, wa kila kipato kuweza kumudu kuja Benjamin Mkapa. Tunachokitaka tarehe 15 ni full house. Mzunguko au ngoja tuanzie chini kwenda juu. Tanzanite, kama ikuhusu Tanzanite funga masikio. Tanzanite shilingi 250,000. Ipo. Atakayelipia Tanzanite anapewa tiketi ya kuingilia uwanjani, car gate pass itakayowezesha kuingia na gari yake uwanjani, pamoja na jezi ya Simba Sports Club ya michuano ya kimataifa msimu huu. Platinum shilingi 150,000. Atakayelipa tiketi ya Platinum atapewa tiketi ya kuingilia uwanjani na atajumuika na wanaplatinum wenzie kuondokea hoteli ya nyota 5.